JO Media tupo kitaa kwa kitaa na tumekutana na mjumbe wa serikali za mtaa wa Longdong.
Kwa majina naitwa Rosemary Masawe. Binti huyu aliletwa katika ofisi yetu ya serikali ya mtaa. Baada ya kuletwa na wamama wawili, aliletwa na wamama wawili ambapo wanasema walimuokota. Kwa hiyo akalala kwao, lakini anasema amepotea. Alikuja na ndugu yake, kwa hiyo ndugu yake amemtoroka. Kwa hiyo hapa alipo anatafuta kazi. Sasa tukamuuliza maswali, je, mtu atakapokuajiri una ndugu zako hapa ambao watakudhamini? Akasema hana ndugu. Kwa hiyo hapa nampeleka polisi ili kwenda kuripoti, nikae naye tuweze kufanya prosesi za kumsafirisha kumrudisha kijijini.
Na je, hapo mlipokaa naye mliweza kumuuliza kwamba yeye anatokea wapi na kama ana mawasiliano yoyote na watu wa nyumbani?
Kwanza kabisa ana simu, tulichukua ile simu tukaangalia message, tukaangalia na namba zilizokuwa zinawasiliana naye. Kwa hiyo kwa sasa hivi dunia sasa hivi ilivyobadilika, watu wengi sana wanaogopa kukaa na mabinti kama hao. Wengi wamekuwa waizi, wengi wamekuwa wana tabia za ajabu ajabu. Kwa hiyo watu wanaogopa. Kwa hiyo yeye anadai hana ndugu hapa. Ndio maana nachukua jukumu la kumpeleka polisi kwanza, ili niweze kushirikiana na polisi arudishwe kwao.
Mawasiliano yoyote na nyumbani kwao?
Mawasiliano yeye anasema hana, lakini kuna baadhi ya watu anawasiliana nao.
Tuambie unaitwa nani?
Mariamu Stefano.
Mariamu Stefano. Uliweza kufikaje Arusha?
Nililetwa na mtoto wa mjomba. Sasa alivyonileta kutoka huko kote kufika pale kuna mtu huko pale, nikamwambia ngoja nikakojoe, kutoka nikashangaa simuoni. Mimi nimetoka Mbulu, panaitwa Delta.
Kwa maelezo ya mjumbe anatueleza kwamba wewe ulikuwa unafanya kazi katika mgahawa, na imekuwaje umeweza kufika hapa Arusha na mgahawa huo ulikuwa ni Babati?
Niliondoka kwenye ule mgahawa, niliondoka nikarudi nyumbani. Sasa nilivyorudi nyumbani ndio mtoto mjomba akaja. Ndo kaniambia kuna kazi Arusha twende, ndo tukaja naye.
Kazi gani labda ungependa kuifanya?
Kazi za ndani za hoteli.
Naitwa kwa jina ni Mama Tina na ni mwenyeji wa huko Endabashi, sehemu za Laja. Sasa wewe ulikuwa unasoma?
Nilikuwa nasoma shule ya msingi Kisese, nakaa na bibi, maana kutoka kule mpaka huku ni mbali. Ndio nilikuwa nakaa na bibi Kisese.
Sasa umekuja tarehe ngapi huku?
Nimekuja jana.
Jana.
Tarehe 5.
Usiku ukalala kwa nani?
Kuna mama kule ndo nikalala.
Wapi?
Huko hivyo Uswahili.
Huku Uswahilini. Tukio hili mimi ninavyoona, mara nyingi wasichana wengi wamekuwa waongo. Waongo kweli, si waaminifu. Anaweza sema nilikuja na nani, lakini yeye ana wenyeji wake huku huku. Unaweza umkaribisha nyumbani kwako, akakaa wiki, wiki ya pili akazomba kila kitu. Nimeona wengi wakilia. Kwa hivyo ni afadhali aende kituoni awasiliane na ndugu zake. Bila shaka huyu ana namba za ndugu zake.
Kwa kweli matukio kama haya ni mengi sana. Nadhani hata juzi kuna binti tumemsafirisha kwenda Singida na leo tena tumepata tukio kama hili hili. Kwa hiyo wazazi tunawaomba wakae na watoto wao nyumbani, wasiwaache kwa sababu hali ni mbaya. Ubakaji, ulawiti, ukatili wa kila aina umekithiri.
Tumesikia hatua ambazo binti amepitia na kwa namna gani alivyopatikana. Na hii ni JO Kitaa kwa Kitaa. Kwa jina naitwa Shimba Wile. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vijavyo na usisahau kusubscribe.